Ambayo tumeyafanya kuanzia asubuhi mpaka dakika hii. Mungu ambariki mwalimu wa asubuhi wa Sunday School, lakini Mungu ambariki pia mtu yeyote aliyeshiriki kusifu na kuabudu. Mungu awabariki watu wote walioombea ibada ya leo. Mungu awabariki watu wote waliomtolea Mungu sadaka zote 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 zote. Leo tumekuwa na sadaka kama 5 hivi. Mungu awabariki wote mliotoa sadaka zenu, wote zimeandikwa mbinguni. Na jina langu kwa wale wa Facebook na YouTube na Instagram ni lile lile Wilson Buda. Karibuni sana. Tufungue kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 9. Kitabu cha Paulo cha waraka wa Wafilipi sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 9 tutasoma. Karibu.
Biblia inasema kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Basi ndugu zangu wapendwa wangu, ninawaonea shauku furaha yangu na taji yangu, hivyo simameni imara katika Bwana, wapenzi wangu. Namsihi Euodia, namsihi na Sintike wawe na nia moja katika Bwana. Naam, nataka na wewe pia mjoli wa kweli uwasaidie wanawake hao, kwa maana walishindania Injili pamoja nami, na Klementi naye na wale wengine waliotenda kazi pamoja nami, ambao majina yao yamo katika kitabu cha uzima. Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na shukurani, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote iwahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ikiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Mstari wa 9, mambo mliojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi.
Baba, nakushukuru kwa neema yako. Bariki kila mmoja aliyesikia maandiko haya. Watu wengi wametajwa kwa sababu ya uhitaji wao waliokuwa nao, lakini matendo mazuri juu yao pia yametajwa. Nami naliombea kanisa lako leo hii la Mbweni pamoja na kanisa la Tanzania na nchi zote ambazo zinaenda pamoja na vyombo vya mitandao. Mungu kawabariki wote watakaoona. Katika jina la Yesu nawaombea, amina.
Amen.
Ni habari ya Paulo kwa Wafilipi. Alikuwa akiwaombea, na mara nyingi sana tumekuwa na ule wimbo wa furahini katika Bwana siku zote, lakini huku nyuma bila kutaja watu wanaotakiwa kufurahi. Watu hao ambao walitaka kufurahi, Paulo alisema, ndugu zangu wapendwa wangu, ninawaonea shauku, anawaonea haumu na furaha yangu na taji yangu, hivyo simameni imara katika Bwana wapenzi wangu. Anarudia tena mara ya pili, rafiki zake, ndugu zake, wapenzi wake, Paulo anawaeleza kwamba anawaonea shauku, anaonea furaha yake na taji yake Paulo. Hivyo nawaambia simameni imara katika Bwana wapenzi wangu. Na mimi nawaambia kanisa hili, ndugu zangu, nawaonea shauku na wakumbuka kila mara, na hivyo sasa simameni imara katika Bwana Yesu Kristo. Na msihi, anasema mstari wa pili, na msihi Euodia Namsihi na Sintike, wewe wawe na nia moja katika Bwana. Na wasihi hapa, ningetaja majina ya mtu hapa sasa hivi taarifa ingemfikia tu, angetoka nje kwenda kujisaidia mtu anampiga. Najua wako wanakusema madhabahuni sasa hivi. Umesikia? Namsihi Euodia, namsihi na Sintike, na wawe na nia moja katika Bwana. Mimi nawasihi jamaa zangu hawa mliopo kanisani, muwe na nia moja katika Bwana, katika Kristo. Na nataka na wewe pia mjoli wa kweli, wewe huyo huyo unayeniangalia, uwasaidie wanawake hao, kwa maana walishindania Injili pamoja nami. Anamtaja na Klementi naye anamuongeza pale, na wengine waliotenda kazi pamoja nami ambao majina yao yamo katika kitabu cha uzima. Watu hawa wakina Yohana Maburuki, wakina Paulo Mrundi waliongeza Ulole, na Yohana Maburuki ambaye yuko Morogoro. Hawa wametenda kazi pamoja na mimi na wakina Odhiambo Apudo, wote ni watenda kazi pamoja na mimi, wakina William Saidi, wakina Askofu Zambi, hawa tunatenda kazi pamoja. Lakini sasa kwamba majina yao na wewe ukiunganishwa nao majina yako yawe katika uzima wa milele kwenye kitabu. Sasa Paulo anawatakia watu hao wafurahi, nami nawatakia watu hao wafurahi. Furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini, upole wenu ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Kumtakia mwenzako afurahi ni jambo la maana sana, ni jambo la heshima sana, ni jambo ambalo unamtakia mwenzako afurahi. Asubuhi kulikuwa na somo la laana. Aiseni wapongeze, mlichangia vizuri sana, kwamba hata usipomlaani mtu, Mungu mwenyewe atashughulika naye. Ndivyo mlivyosema baadhi yenu. Usiposhughulika na mtu, Mungu anashughulika naye. Tulisoma pale nilipomalizia malizia isema kwamba mtu aliyebarikiwa na Mungu hawezi kulaaniwa na mwanadamu mwenye nyama, mwanadamu anayeumwa malaria, mwanadamu anayeumwa kichomi, mwanadamu anayechomwa na miiba chini na mbigili chini. Kwa hivyo hawezi kumlaani mtu aliyebarikiwa na Mungu mwenye haki. Wakati unapokwenda kulani mtu, ujiangalie na wewe. Yaani chukua kioo kwanza, ujiangalie tabia yako. Ile Mathayo ile inasema usihukumu usije ukahukumiwa, kwa maana hukumu hukumu ndio itakayokuhukumu. Wakati unapolani wengine, kumbuka na wewe hawajakulani, wamekuacha. Wazazi wangekulani, maana hujawatumia hata senti 5 toka mwezi umeanza. Leo ni tarehe 14, hujawatumia hata senti 5, na wewe una mke una mume, na hela unapata tu unaendelea kupiga kuswaga. Hela zote ulizopata mwezi jana zote umeswaga, hujatuma hata senti 5. Kwa hiyo sasa na wao wangekulani, ila hawakulani, wao usilani wengine. Anawapa ujumbe, anasema msijisumbue kwa neno lolote, ninyi washirika, ninyi watu wazuri, ninyi watu wa Mungu, ninyi watu wa kila mahali, ninyi makanisa mbalimbali ya Dar es Salaam, ninyi makanisa mbalimbali ya Tanzania, ninyi makanisa mbalimbali ya duniani, msijisumbue kwa kila neno, kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Mambo mangapi? Mambo matatu. Jambo la kwanza, msijisumbue kwa kila neno, muwe mnasali. Jambo la pili, msijisumbue neno kuwazingua, ombeni Mungu. Tatu, mkiona jambo limekaa vibaya, shukurani. Shukurani ni silaha moja kali. Shukurani ni silaha moja kali ambayo tunaitumia kumpiga shetani. Watu wenye shukurani mara nyingi ni washindi. Mwenye shukurani ni mtu mshindi. Kwa hiyo anaambia msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba na kushukuru. Mambo matatu haya, mambo matatu aliwaambia hawa wakina Sintike miaka ile, hawako duniani sasa, Wako huko mbinguni. Lakini nakuambia wewe, haya mambo matatu yanapaswa uwe nayo, uwe nayo. Usiwe mtu wa kulaumu laumu. Lawama hazina nafasi. Pale waliposema maskini hata kwenda mbinguni kwa sababu ya lawama zake, kwa sababu ya kulaumu laumu, Paulo aliyaona haya, akamwambia watu wasijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno wasali, waombe pamoja na ushukurani. Kushukuru sikutamka jamani. Simama mbele ya kuna mtu hawezi kusimama hapo kushukuru. Yaani shukurani hana moyoni. Hana. Hata bubu ana shukurani. Na bubu mmoja ni aliyekuwa anachinja nyama anauza buchani. Nikienda kwake kununua nyama, nikimwambia nipe nusu ya nyama. Miaka ile tuko wawili na mke wangu na mtoto siku mmoja, nipe nusu ya nyama ya steak. Anakataa. Anasema wewe nusu. Anafanya hivi, wewe nusu, nusu hapana. Ila kilo moja nitakupa. Anakata kata, anakataa kabisa kata. Kwa hiyo hapa kuna watu ambao Paulo aliwaona kwamba wanafaa kufurahi katika Bwana, na upole wa hao watu aliowataja unajulikana na kila mtu, na halafu Bwana yuko karibu. Hapa kanisani kuna watu ambao wanapaswa kufurahi. Hapa duniani kuna watu wanapaswa kufurahi. Kuna watu wanapaswa kufurahi. Kwa hiyo sasa anaendelea kusema mstari wa 7b, wa 6b, haja zenu zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu. Nia zenu, mioyo yenu moja, mbili, nia zenu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo hawa watu hakuacha waende. Mtoto unapomzaa utakuja kumwacha ukiona na yeye ana umvi, ndio utaacha kumshauri. Lakini mtoto kama hana umvi, endelea kumshauri, ni mtoto wako. Mtoto ukishaona na umvi, mwache. Sijui mnanielewa? Wangapi wamenielewa? Lakini hauna umvi, wewe ni wa kushauriwa tu. Wewe kubali mashauri tu. Wewe ni wa kushauriwa tu. Kubali mashauri tu. Kubali kushauriwa. Hakuna mtoto anayekuwa kwa wazazi. Wewe kubali kushauriwa. Ili ukimwona na umvi, ukimwona na kipara bado, ili ukimwona na umvi mwache, na yeye ni mshauri mwenzako. Jina la Bwana libarikiwe. Nafikiri wamama wakubwa wananielewa ninachozungumza na wababa wakubwa wananielewa ninachozungumza hapa. Sasa basi, mstari wa 8 anasema, hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, na waweza wewe jamaa sasa, hatimaye ndugu zangu ninyi wakina Sintike, na wakina Euodia na wakina Klementi na kanisa lote kwa ujumla, anasema hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli na yoyote yaliyo ya staha na yoyote yaliyo ya haki na yoyote yaliyo safi na yoyote yenye kupendeza na yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wote, ukiwapo sifa nzuri yoyote, sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Nitayataja baadaye, mimi nitataja tu, wewe una kalamu tu utakuwa unaandika, mimi nitayataja. 9. Mambo mliojifunza kwangu, mimi hapa, mimi hapa, mimi hapa, tayari. Huyu ni Paulo anasema mambo mliojifunza kwa Paulo. Lakini nasema na mimi mchungaji, sisemi mimi sihubiri zile injili za wale wapendwa wanaosema simwangalie mhubiri, angalie. Mimi nasema niangalie. Nilishasema hata watoto wangu ukiona wanakwenda vibaya waonye huko huko, wakanye, waonye. Ukiwaleta kwangu nitajua wamekushinda. Wakanye, waonye. Mambo mliojifunza kwangu, Paulo anasema, na kuyapokea kwangu, Paulo anasema, Na kuyasikia kwangu na kuyaona kwangu, Paulo anasema yatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi. Mambo mliyosikia kwa Kristo Yesu, mambo mliyoona kwa Kristo Yesu, mambo ambayo Yesu aliyafanya, hayo sasa yatendeni bila kusitasita, yafanyeni bila kusitasita, yafanyeni sana. Kwa nini nazungumza haya? Nazungumza haya kwa kujiamini sana. Paulo alijiamini sana, na mimi Buda najiamini sana ya kwamba Mungu, ukifanya mapenzi ya Kristo, yale aliyoyafanya Yesu na yale mambo ambayo umejifunza kwa Kristo kupitia mtumishi wako mahali popote ulipo, kupitia mchungaji wako mahali popote ulipo. Mimi mchungaji Buda siko Mwanza, siko Mbeya, siko Arusha wala Iringa, ila hapo hapo ulipo wewe kuna mchungaji. Mahali popote ulipo Arusha kuna mchungaji wako. Mambo mazuri uliyoona kwake, jifunze na uyafanye hayo. Mkoa wowote, nchi yoyote, taifa lolote, falme yoyote, jifunze hayo. Jina la Bwana libarikiwe. Tuangalie sasa mambo yenyewe. Tuangalie mambo yenyewe. Wakristo wanatakiwa kuwa moja, watu wanaopendana, kwa sababu upendo hustiri wingi wa dhambi. Andika vizuri, na mimi nakusubiri uandike, kwa sababu hata nikienda haraka kesho kutwa utaniaibisha, nitaaibika. Ndugu zangu, huwa naaibika. Yesu anaaibika, Mungu anaaibika anapoona mtu aliyemuumba anamfanyia figisu. Wewe mtoto akikosea unampiga. Je, Mungu akupige? Hapana. Watu wanaopendana kwa sababu upendo husitiri wingi wa dhambi. Namba mbili, watu wanaofahamu. Wakristo wa sasa wanatakiwa kuwa watu wanaofahamu, kwa sababu waliokuwa na ufahamu ndio wanaomshinda shetani. Watu wa Kristo wanaofahamu ndio wanaomshinda shetani. Wanafahamu maandiko, wanafahamu kumkwepa shetani, wanaichukia dhambi. Tatu, Wakristo wanavyotakiwa kuwa, wanatakiwa kuwa watu waadilifu. Watu waadilifu ni wenye hekima ya Mungu, wenye kuikwepa dhambi, waaminifu, sio wajanja wajanja, ni watu waliosema katika haki, wamenyoka kama rula. Hata ukiwaangalia hao watu waadilifu utawaona ni wa kweli, wanaongoza kwa haki, wanatenda kwa haki, wanaomba kwa haki, wanaombea kwa haki, wanaita kwa haki na kuhubiri kwa haki, na kila kitu wanatoa kwa haki, wanafanya kwa haki. Watu hao ni waadilifu. Nne, Wakristo wanatakiwa kuwa watu wanaoshirikiana. Haya ndiyo Paulo aliwaambia Wafilipi. Tuendelee kwamba hatimaye, ndugu zangu, mambo yote yaliyo ya kweli na yote yaliyo ya staha na yote yaliyo ya haki na yote yaliyo safi na yote yenye kupendeza na yote yenye sifa njema, ukiwapo wema wote, ukiwapo sifa nzuri yoyote, tafakarini hayo. Jambo la nne, watu wanaoshirikiana, kwa sababu ukitaka kufika mbali, enenda na watu, hautachoka, itainuka. Hapa tumesema tuwalipie watu, tumelipia watu wangapi? 10 na ngapi? 16. Tumelipia watu 16. Mimi nimelipia wawili, katibu wawili, mhasibu watatu, mwingine mmoja, wengine wawili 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 wawili, tumewalipia lipia. Siku nyingine tutawalipia tena watu wengine.
Mpaka tutimize 40. Mpaka mwezi wa 6 tutakuwa tumetimiza 40. Kwa hiyo kupendana ni pamoja na kulipia watu, kushirikiana ni pamoja na kufanyaje na kubebana. Sitasoma andiko, nitakuwa nimechelewa. 5, Wakristo wanapaswa kuwa watu wanaofurahi. Anasema furahini katika Bwana siku zote. Tena anasema furahini, upole wenu ujulikane na watu wote. Kila siku watu wanakuona umenuna. Huyu Yesu wako, hakuna Yesu anayenuna nuna, hakuna Yesu anayechukia chukia, hakuna Yesu mwenye wivu, hakuna Yesu mbea, hakuna Yesu mchawi, hakuna Yesu mvivu. Jamani, hakuna Yesu mvivu. Yesu anafurahi. 6, Wakristo wanapaswa kuwa watu wanyenyekevu. Wanyenyekevu ni watiifu, ni watu wenye tabia ya rohoni ambao katika kila jambo hawakurupuki katika mambo yote, hawakurupuki katika kujisumbua. Ni watu ambao wamejishusha, wameinama, japo wamesimama, lakini wameinama, ni watiifu. Ndio maana ya unyenyekevu, ni watiifu. 7, watu wanaoridhika. Wakristo wanatakiwa kuwa watu wanaoridhika. Watu wanaoridhika ni watu ambao wanaridhika hata wakila cha ovyo, hata wakila tembele siku 5, hata wakila ugali siku 5, hata wakila vya bila chukuchuku. Sijui siku hizi hamna mtu anayekula chukuchuku. Naona ni wachache sana wanaokula chukuchuku, ila kwa sababu kwenye mitandao wapo wanaokula chukuchuku huko vijijini. Kwa hiyo rizika, rizika na mume ulionaye, rizika na mke ulionaye, rizika na nyumba ulionayo, rizika na kazi ulionayo, rizika na maisha ulionayo, rizika na uzuri ulionao, rizika na urembo ulionao, rizika na tabia na uliopewa, rizika na kazi ulionayo, rizika. Wakristo wanapaswa kuwa watu wanaorizika. 8, Wakristo wanapaswa kuwa watu wanaotawaliwa na Kristo. Watu wanaotawaliwa na Kristo, wenye pete ya muhuri wa dhahabu inayoonyesha kwamba wanatawaliwa na Kristo kwenye roho zao. Ukiwataka Jumatano utawapata, Ijumaa utawapata, Jumapili utawapata, siku zote utawapata, kwa sababu ni watu wanaoridhika, ni watu wanaotawaliwa na Kristo. Wale waliokombolewa damu ya Yesu utawapata wakati wowote, hawatakwama, muda wowote utawapata. Jambo la 9, Wakristo wanapaswa kutojisumbua na jambo lolote, bali katika maombi na shukurani tu. Shukuruni kwa kila jambo. Wakristo wanapaswa kuwa watu wasiojisumbua katika mambo ya ovyo ovyo, keki, maji, vitambaa, kupanda magari kwenda kusali mbali. Mimi nilivikataa hivyo, nilisema mimi nitasali makanisa ya kweli hata yakiwa mbali sawa. Haya maana yake haya ya jirani yananizingua. Nilikwenda kusali kanisa moja nikakuta karibia wanawake 6 nguo za ndani zinaonekana, halafu wanakwenda kimbelembele kutoa milakilaki yao 1,100 1,100 1,100. Sikulani, lakini nilichosema nilisema hili kanisa litakufa. Sasa kumbe hata kabla kanisa halijafa alikufa mwenye kanisa. Mwenye kanisa alikufa. Elisha utaniambia nikuonyeshe hilo kanisa, na wewe ukasali siku moja uone. Wewe na rekodi afu rekodi mahubiri. Mimi nikasema wanangu wote msipeleke pale. Wakina Adamu walikuwa watoto na wakina Upendo walikuwa watoto na wakina Doto Walikuwa watoto. Sasa msiwapeleke mbele, wala yule mchungaji asiwaguse, kwa sababu wa Nigeria ndio walikuwa wamejaa na Wakongo. Hapo Wakongo walikuja nikawatimua mwaka huu. Ilikuwa ni mwaka huu, katibu, ilikuwa ni mwaka huu niwatimua. Nikasema si Wakongo wameniacha pabaya, mwaka jana wameniacha pabaya, niliwachekea. Sasa ikawa kama mtu aliyelima shamba halafu nyani akachekea nyani na tumbili, akabaki na mabua tu. Wakongo wameniacha hoi hapa kanisani. Sio Wakongo wale wa raia, wale waliokuja wale waliokuja wale. Ninyi nikisema hivyo mnawajua. Wameniacha babaya kabisa kabisa, sijisikii vizuri, sifurahi. Sasa akaja mwingine nikamwambia, tafuta pengine uabudu, kwa sababu wao walioniacha pabaya, hata pengo walioniachia sijaliziba bado. Anasema msijisumbue katika neno lolote, bali katika kila neno kwa maombi na kusali na kushukuru. 10. Wakristo wanapaswa kuwa wanaoshiriki katika maombi. Bwana, kushiriki. Siku hizi tumebadilisha masuala ya kusema mchungaji ombea hivi. Wewe mshirika muumini ombea hivi. Kwani tuone watu tegemezi tu? Wakristo hawapaswi kuwa tegemezi, wanatakiwa kuwa watu wanaoshiriki maombi na misiba. Shiriki maombi na misiba na mateso ya wenzenu na ziki za wenzenu, mshiriki humo humo, shirikieni humo humo, shirikieni humo humo. 11. Wakristo wanapaswa kuwa watu wanaoshukuru kwa kila jambo. Shukuruni kwa kila jambo, ni mapenzi ya Mungu. Ayubu aliponea chupu chupu, lakini alipokuwa na madonda mengi, alipokuwa na shida nyingi, katika tabu nyingi, alisema neno moja: je, tupate mema peke yake tusipate na mabaya pia? Kwa hiyo alishukuru kwa kila jambo, akasema Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake libarikiwe. Pamoja na kwamba wengine wanaitumia kwenye misiba, lakini Bwana alichukua watoto wote wa Ayubu, mali zote za Ayubu. Kwa hiyo Ayubu akamshukuru Mungu, nakushukuru kwa sababu umevichukua vyote. Inaonekana kwa shukrani hiyo ya Ayubu alipata watoto wengine wapya wazuri katika nchi ile. Hakuna mtu alikuwa na mtoto mzuri kama yule. Vile vile kuwa na mtoto mzuri ni raha, au mnasemaje wapendwa wangu? Kuwa na mtoto mzuri ni raha, kuwa na mume mzuri ni raha, kuwa na mke mzuri ni raha, kuwa na vitu vizuri ni raha. Kwa hiyo ushukuru. Ukiwa na vitu vibaya ushukuru pia, maana umevichagua wewe. Ngoja niangalie walionisikia. Umevichagua wewe. Vitu vinavyochaguliwa ni mume, ni mke, ni kazi. Ongezea kingine, vitu vinavyochaguliwa. Mama huwezi kumchagua kama nizaliwe na mama fulani au nizaliwe na baba fulani, hapana, huwezi kuwachagua hao, ila unaweza kuchagua mke, unaweza kuchagua mume kwa macho yako hivyo hivyo makavu hivyo hivyo, ukachagua mke. Kwa hiyo ukichagua nguru mbili, usituletee sisi vya kutuletea hapa kwamba jamani, mnajua mke wangu au mume wangu amefanya. Uchagua mwenyewe, vumilia. Sisi hapa tutakandamiza wakina katibu, tutakandamiza. Vumilia, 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 uchagua mwenyewe. Stefano, uchagua mwenyewe, vumilia. Stefano, ukishindwa kuchagua naye omba, usifikiri Wewe utamuombea atanani? Atadumu katika maombi? Hapana. Chukua mapema naye omba. Chukua eti mtu anachukua mke baa. Jamani, mliona wapi? Mtu anachukua mke baa, mtu anachukua mke benki, benki kwenye hela. Halafu nyumbani unasema sina hela, wakati mwenzio na kila siku anahesabu hela za watu. Na mimi nimefanya kazi benki na watu, si kwamba nimefanya kazi kama mfanyakazi, nimekuwa natuma hela na kupokea hela. Nimeenda pale naona watu wana ili waharakishie, wanaacha 20,000 30,000, wanamwachia meneja yule nani, mhasibu yule wa benki, ili mambo yao yaende. Ukimwachia atakwambia zunguka zunguka huko. Siko nawafundisha hapo ili mkazunguke na nini. Niko nawaambia chagueni wake wazuri, chagueni waume wazuri. Ukimleta hapa mimi sitakwambia ni mbaya, mimi nitamuombea tu. Halafu siku ukisema oh amechujuka, anamwambia usinibabaishe tena, nakuitia baraza la wazee lote la mission ya Mbweni, nisaidieni huyu baba huyu. Wasichana walikuwa ni milioni 30 na milioni 50, katika milioni 65 wasichana ni kama milioni 30. Wasichana ni kama milioni 30. Wasichana ambao tumewazaa mimi nina wanne. Wasichana nina wanne, watano na wanne watano katika milioni 30 ya wasichana nina wanne. Kwa hiyo ukishindwa kuchagua vizuri kwangu itakula kwako. Ukileta mimi nakubonda, nakwambia nilikuwa nao wanne, ulishindwaje kuchagua kati ya wale mwingine na wawili, mwingine na watatu, mwingine na hapa. Paulo anachozungumza ni sahihi. Wakristo wanapaswa kuwa hivyo hivyo ninavyozungumza. Wanaume wanapaswa kuchagua wake wa kukaa nao mpaka uzeeni. Kama mimi mwaka wa 30 na ngapi na sita, huu mwaka wa 36 mimi na mke wangu, kama ningejikanyaga ingekula kwangu. Ningejikanyaga mimi bado naridhika kwa sasa, sina mke mwingine, bado naridhika naye. Sasa wewe pima, utachaumbia mwanamke ambaye utakaa naye miaka 50, miaka 70. Ndo hapo ataugua, atafanya nini, meno yatakongoroka, kila kitu kitakwisha na nini, chochote ulichopenda kitakwisha. Sasa ni ya uzee. Kwa hiyo anachagua. Ujue katika Ibrania sura 13 mstari wa 8 anasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Maana yake habadiliki. Yeye habadiliki, yeye Yesu hazeeki, ila hawa watu wanazeeka. Kwa hiyo 11 anasema Wakristo wanatakiwa kuwa watu wanaoshukuru kwa kila jambo. Shukuru kwa kila jambo, kwa mume mzuri uliye naye, kwa mke mzuri uliye naye, kwa kazi nzuri uliyo nayo, kwa bahati uliyo nayo, kwa maisha uliyo nayo. Shukuru Mungu kwa ugali uliokula leo au kesho au baadaye utakaokula, ushukuru Mungu. Mambo ambayo yanahitaji tahadhari, tahadharika, ujiepushe nayo. Mambo ambayo yanahitaji kuwa makini, uwe makini. Mambo ambayo yanahitaji kuwa mwangalifu, uwe mwangalifu. Mambo ambayo yanahitaji kuuliza, uulize. Mambo ambayo yanahitaji majibu kutoka kwa watu wengine, subiri watu wengine wakuletee majibu. Usije ukajikanyaga ukasema maji yakizoeleka. Unajua maji yakizoeleka nini? Yakimwagika hayazoeleki tena. Kwa usije maji yakimwagika hayawezi kuzoeleka tena. Mambo ya ufalme wa mbinguni ni hii miaka uliyopewa 70 ikizidi, najua watu wengine wana 80 na kitu hapa kanisani, ikizidi ni neema ya Mungu. Kwa hiyo bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi. Mwe watu wanaoshukuru kwa kila jambo. 12, muwe watu wasiokata tamaa, bali muwe na juhudi katika kutenda mema. Muwe na juhudi katika kutenda mema.
Muwe na juhudi katika kutenda mema. Katika eneo hili hili kuna mambo ya kujifunza. Katika waraka wa Paulo kwa Wafilipi sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 9 kuna mambo ya kujifunza. Jambo la kwanza, kuishi katika umoja. Inawezekana umeshindikana kabisa wewe. Hebu jaribu kuishi katika umoja. Jambo la kwanza. Mambo ya kufurahi siku zote. Furahi siku zote. Jifunze kufurahi. Jifunze. Yaani nasema jifunze hata kucheka. Wengine wanafurahishwa na nini? Mbona wamefurahi kila siku? Yaani kuna mtu li mdomo ilishapinda kwa sababu ya kuchukia tu. Yaani akifanya ni mdomo kwa namna ifanya ila hajioni kama anafanya hivi. Ujaribu kuchukia alafu uchukue kioo kaangalie watu wanavyokuona kila siku. Naona mtu anapita tu naanza kubinua mdomo. Wewe kuna siku utabinuka mwenyewe. Utabinua mdomo mpaka utapinda, lakini mwisho utapinda. Wewe mwenyewe utapinda mwenyewe. Tatu, mama ya kujifunza, jifunze kushinda wasiwasi. Jifunze kushinda wasiwasi. Wafilipi 4:6, jifunze kufurahi Wafilipi 4:4, jifunze kuishi katika umoja Wafilipi 4:2. Lakini jifunze kuwa na mtazamo chanya. Mtazamo chanya, kuna mtazamo hasi na mtazamo chanya. Kuna watu chanya ambao unaweza kujifunza vitu kwao ukapata faida, lakini kuna watu hasi ambao ukishinda nao tu siku moja umeshaharibika. Yaani unaharibika kabisa. Hawa ni watu wanaitwa hasi. Bahati nzuri wote mmesoma, walio wengi mmesoma, 90% yenu mmesoma, 99 mmesoma. Hapa labda atakuwa tu mtu mmoja ambaye anakwenda shule, labda mmoja tu au wawili. Jifunze kuwa na mtazamo chanya. Lakini pia tano, jifunze kuridhika. Lakini pia sita, jifunze kumtumaini Mungu. Jifunze kuishi kwa utakatifu, lakini jifunze kusamehe waliokukosea. Haya ni mambo ya kujifunza ili uwe mkamilifu, ili uwe mtakatifu, ili uwe na neema ya Mungu, ili uwe mkamilifu, ili utembee katika Kristo Yesu, ili watu wote wakuone wewe uko sahihi, ili Mungu akufurahie, ili uishi katika dunia iliyochoka yenye tabu nyingi. Jifunze mambo haya. Jifunze kuishi katika umoja, jifunze kufurahi, jifunze kufurahi siku zote, jifunze kushinda wasiwasi, jifunze mtazamo, jifunze kuwa na mtazamo chanya mzuri kwa watu, waonee watu neema, waonee watu huruma. Jifunze kuridhika, jifunze kutumaini Mungu, jifunze kuishi kwa utakatifu, jifunze kusamehe. Haya ni mambo manane. Tuongeze mawili. La kwanza, la tisa, tuyaongeze sasa kichwani mwako. La tisa, jifunze kuwahi. La 10, malizia mwenyewe, andika la kwako. Mimi nimeandika hayo 9. Wahisha mambo, wahisha kutenda, wahisha kulipa michango, wahisha kuomba, wahisha. Kuna mambo mengine yanahitaji maombi. Mungu nipe mume mzuri. Usikae nyumbani unasikia, Mungu nipe mke mzuri. We acha. Tuulize sisi, tuliletewa nguru mbili, wacha Mungu kweli, lakini wana kasoro, tena kasoro kubwa. Kicheki hata kwenye picha amekaa vizuri, lakini kunahitaji Mungu, uombe Mungu akusaidie sana. Sio wote waliokaa vizuri barabarani nao waona wanapendeza kwamba wote wana Mungu, wengine wana shetani. Kwa hiyo jifunze vizuri. Na mara nyingi sana tumewaandaa washirika wetu wakina baba, vijana na wasichana wazuri makanisani. Ukiona mtu ameshindikana kanisani, basi huyu ameshindikana kwa Mungu, hataki Mungu, anataka shetani. Kwa hiyo jifunze kusimama imara. Ndugu zangu wapendwa wangu, Mungu awabariki, Mungu awainue, Mungu awaongoze. Mambo ya kujifunza ni mengi.
Ni zaidi ya 10, zaidi ya 20, zaidi ya 30. Tujifunze kuishi kwa amani na watu wote na huo utakatifu, ili watu walioko nyumbani. Mtoto mmoja alimwambia baba yake, baba, kwenye daraja hili unalopita hili, utembee taratibu na uwe makini, ujue mimi niko nyuma yako na kufuata unavyopita. Tabia ambayo ulionayo wewe baba au mama wa sasa, yani wa baadaye, mama wa baadaye, tuache wakina baba na kina mama ambao mupo sasa, tuseme vijana ambao mnatazamia kuoa na wale wenye watoto wadogo wadogo, tabia ulionayo ndiyo mtoto atakayoibeba. Nimesemaje? Kama unakunywa kidogo, na yeye atakunywa kidogo, maana vinasaba vinamruhusu, kwa sababu vile vinavyokudai ufanye hivyo vimo ndani ya mtoto. Sio, mnanielewa vizuri? Vile unavyowaza wanangu, vile mnavyowaza ndivyo na watoto wenu watakavyowaza. Ukiwaza ya ujinga, na mtoto wako atawaza ya ujinga. Ukiachika, na mwanao ataachika akifikia umri wako ule. Ukipenda kupiga mke wako au mume wako, na mwanao wa kiume au wa kike, ikifika muda ule ule atakung'uta. Kwa hiyo haya ni mambo ya kuiga. Uige kutenda mema, usiige mabaya. Ukiiga mabaya yatakufuata, itakuwa ni balaa, itakuwa ni hatari, kwa sababu vinasaba vinafuata. Kuna vinasaba vya kiroho na vinasaba vya Timotheo. Mama yake alikuwa ni mcha Mungu, Maria alikuwa ni mcha Mungu, akamzaa Yesu. Kwa hiyo mimi baba na mama, baba alikunywa kidogo, nasikika wakati mimi nazaliwa, baba alikuwa ameenda kupiga kidogo, kuwa na marafiki wasio nani. Mimi nimwambia baba, mimi siwezi kunywa pombe hata kidogo. Sasa huu mwaka umefika hapa sinywa pombe. Kwa daktari yoyote atakaye niambia dawa yako wewe ni bia mbili kila siku. Kwa daktari atakaye niambia dawa yangu mimi ni bia, hamna. Hamna. Mimi sijamlanda, lakini wadogo zangu, kiacha huyu, wadogo zangu wengine bia wanapiga, lakini mimi nilikataa. Mimi mambo ya ovyo sitaki. Kwa kwenye mambo ya kuiga, uige mambo ambayo utarithisha watoto kufanya. Yale unayoyafanya ndiyo na wazazi wako huenda waliyafanya au hawakuyafanya, lakini Yesu alisema wakati anaondoka duniani kuelekea mbinguni, alisema hivi, mkiamini mtafanya na makubwa zaidi ya haya niliyoyafanya mimi. Na kweli Yesu alisema hivi. Mungu awabariki. Tunamhitaji Yesu. Kuna mambo mengi ya kujifunza kila mmoja mmoja leo. Tusimame, tuombe Mungu, tuimbe. Kama una jambo la kujifunza hapa, basi utasogea hapa mbele, utaweka mikono juu yako ili ufanikiwe katika jambo hilo. Wengine wameshindwa kuvumilia, nahitaji uvumilivu, tunaweka mikono. Wengine wameshindwa, nahitaji kujifunza, tunaweka nani? Kichwa. Ewe kichwa ambacho ubongo ambao hausikii, huo ubongo tunauwekea mikono, utasikia tu, utafanya vitu vya haki. Karibuni waimbaji, tusimame. Ubongo utasikia. Oh, mbona mwanangu anakunywa pombe?